Hivi na hivi na hivi na hivi.
Faut toujours avoir des projets.
Okay, sawa.
Nasemaka hata pour nous les jeunes, mingi tu mnafaka na ndezi ba conseiller tuipime.
Twende tutafute lari sasa.
Kwa naandika chini. Pale ambapo unasikia ya faux, unajua lugha gani iko nguvu hivi.
I clean the bad. Mimi nakumbuka pira yangu alikuwa anaweka anglais.
Sasa mlisikia sasa kunaongea sasa, ah, injo anglais.
Ah, Naasson MG.
Oh, Dixon.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Biko hai mutu yangu.
Poa sana. Tupige Masolo Podcast episode.
59.
On avance.
Tuko naenda mbele kabisa, limite ni sky.
On avance comme Rolls Royce. Kule yulu. Kule yulu kabisa unafika kumanjanja. Unaangalia unasema tulikuwa tupaka meno kumanjanja John.
Ilikuwa tu culture.
Alikuwa ogopesha mtu kama uitupe itaota.
Haita ndo tatupa hayo ishasema kacheche nipe meno ya mzuri.
Na uimbe eh. Shaku makucha kosa kulikuwa utako kaboro moyo hivi kama upe. Sema utapata kitu moja hivi au franga.
Kaboro kamope.
Eh, kaboro moyo kama tuka kulikucha kama upe moyo hivi.
Ndani.
Eh.
Mimi ni kwa kupata, mimi kwa kutoka ndo sana.
Kweli.
Me crise ni kwa kulala kwa mza.
Donc wele unaikatala maana yake kwamba ile alitala anambia
Basi oh ina makuta gani? Nilikomala niko aziona pale. Mimi ngwasi comprendre.
faut croire.
Ulikuwa kabisa unanitoka ndo leo azinitoke tena. Nilikuwa nitoka kabisa kila siku kabisa. Nilikuwa naona tu huko hapa. Na mimi yake ça fait partie na mie. Mtu anakuwa tu vile. Kumbe ni mbora unakuya unatoka, unapotea unakuya.
Mami wanakuwa na ile deception. Iko sababu ya mamacho kama anakuambia kigonga chini ni hivi kigonga. Na ile mimi nishakiona na kiafikia na kisopeko. Una wewe peko unaweza panga vyako.
Ni kweli.
Par rapport na bien una kama unapenda bikia mbaya bikiafika na vitafika. Jua anakuambia oya chini kigonga maiko mtu atakufa. Ah, ukiendelea bitia mkichwa na upeko kianza sema.
Univers inakuservira kabisa una believe, una
Ase licho ya chini naanza nigonga kana ni watakufa. Maana kuma atakufa.
shangali. Oya yule kipiga utapata la.
Po utala. Pourquoi chini kipigo njoo mimi nishaku. Bro, mimi na chini kipiga sana yule mimi naanza jiuliza mpeke.
Ama
Bora ya bien gani mimi natapata. Vile nishaku hata yule bro sipate tena vya faux. Pima ile experience. Kila kitu yenye wewe peko unaanza jitakia utaipata. Au ataka uipate me uta détourner ile ya mubaya peut-être ilikuwa juu wewe unapanga. Pourquoi anza waze tu vya faux?
Ndio. Please unaweza ndio
J'imagine onekana tu unaanza waza sehemu mzazi wako anadai.
usikie ndio nilikuwa nakwambiaka.
Idea za vile zinatoka
Nilikuwa kwambia hata nasema mimi nasikaza niepuki manyimbo nyimbo mwa hivi zinakuletea tu. Uko unasikia tu nyimbo, unasikia tu nyimbo kwa mwimbo peke bako naimba tu vitu ya masouffrance, bako naimba tu ma problème na wewe ndio ule unaenda unasikia kila siku.
mabilio.
Hey, nenda mimi sipendake vile kabisa. Tia muziki pale, tilie clip niko na metre kabisa wa ma bands wako manini. Ah, basi.
Nasema ouais, c'est bon.
Inakupatia mans akili ingine mwa hivi mon cher.
Njoo na mimi kusema.
Unaanza tirer vya mzuri.
Oui, on nature shi wote tunatira kale yenye iko mpanse ile yenye wewe unawaza sana unasema hii yenye kusema napenda iko. Juu mimi nishasema na lichwa chini gongi na ndajiuliza tume tena kitu gani ya bien nataka tena kitu na kitu soit kama itakia tupita sita na sababu hakuna kitu itakia fika au kitu ya bien nakia fika tu mimi naona.
Ndio.
Juu mimi naonaka inakuwa vile mon cher. Il faut tuko na kuwa positif juu sama tushaishi vya mingi vya faux.
Ndio.
Vitu ya faux vinajikreaka pourquoi sijikreele vya bien?
Sana.
Unaanza tu na créer vya bien wewe peke unasema tu ah kitu ya bien hivi fulani itafika.
Ndio.
Ndakuwa mtu fulani au ndafaa hivi. Agoshe wale tulikuwa tunaongelea juu ya vile nilipostile. Unakutana ke hata kama matumaini inaweza kuwa haiko na 100%, mais unajipatia ile conscience ya kusema
Usha déjà visualiser hivi ndio malgré wanasema se non usijipatie ma faux espoir. Ah ah.
bongo.
Kuna yuta ma faux espoir. Kitu ilikuwa yako ni yako, mais déjà ukuwa ushajiprépare en conséquence positive.
Conséquence. Naanza hata waza ujuze une fois sasa mimi naanza pata salaire ya $10,000.
Unaona? Anza kuwa hivi hivi hivi.
Ndezi kalai. Nini ya kwanza ndezi kwa nafanya? Ndezi kwa na traiter watu hai.
Ndio wanasemaka aseme kwa uko napanga okay, hata kama huna lar, panga hiyo unajifanyisha ile lar. Juu sasa ile lar ikifika kama una vya kuifanyisha, itapotea potea tu hivi mwa vitu havina maana.
Juza zinaenda.
Unaona? Mimi kaa hivyo sasa sasa nikipata 10,000 bal mimi nafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Oui, il faut toujours avoir des projets.
Okay, sawa.
Nasemaka hata pour nous les jeunes, mingi tu mnafaka na ndezi ba conseiller tuipime.
Twende tutafute lari sasa.
Kwa naandika chini bule bumasue na projet uko haiko sema mpaka juu irealize na usijanase, ah, mimi nakuwa na akili ndakumbuka tu. No, quelquefois kuandika na kwanza kufanya vœu, kuombele kitu, unasema hii kitu mimi napenda ijira.
Ndio.
Andika chini, andika mimi napenda niuze gari. Mais hata kama mwakili yako unaweza nase, ah, sasa mbosi kwa possibilité ya kupata franga ya gari. Mais andika, si ni kitu unapenda.
Voilà.
Andika napenda nitumikishe iPhone. Mimi napenda nifanye masomo ya kitu fulani, nisome kitu fulani. No, nabia vile.
Wewe.
Mimi napenda ni voyager, niende nitoke Mkongo niende ishi Europe. Andika, andika na sasa anza fanya vitu hivi na endana. Kwa napenda nisomea mu Europe na masema anglais. Jana usiende fa ka formation ka anglais basi.
Voilà.
Ikukutane ukiapata ile opportunité uko ako prêt kwenda.
Hiyo anglais kama kusomaka.
Unaona? Unangoya tu hivi.
Nakwambia mbonjo vile basi tunaona tuwezi kupatia visa nini.
Banakwambia visa tu tukupatie wewe kia interview, uongee na ule mtu tu.
Mimi na mwashara te vile. Alitaka kwenda poto hayo anglais.
Akuulize tu. Ankia tu anakuuliza unaenda wapi na John unaenda kule na John unapenda ipe na pourquoi chakula ipe. Unaona ni nguvu. Nakumbuka sana nilianza tukua jifundisha mu anglais ilikuwa tushinda sana ngali kuchiki. Ilikuwa tu ma question simple. Mwalimu alikuwa anatuambia tu nipatie trois choses ulifaa asubuhi so lamuka. Sema zo mu anglais. Sema anakwambia mu français. Je me suis réveillé, j'ai prié, j'ai pris mon bain et puis j'ai pris le petit déjeuner.
Lamuka.
Sema mu anglais. Eh, bro.
Maina yala mkinywa. Lulimi na kwa buzito.
Wanajiuliza kwa pika maconjugaison ya verbe za mubaya mu anglais pale.
English for
English unajua sasa pale ambapo unasikia ya fo, unajua lugha gani iko nguvu hivi.
I clean the bad. Mimi nakumbuka pira yangu alikuwa anaweka anglais. Kwa nicheka sana kwa mtumia audio.
Ai ai ai.
Papa papa mimi nasema sema pale mabora anacheka. Nasikia mesha moya.
Mimi niko na pira yangu moja hivi. Riki kwa huko na nilikwambia hii mu maisha. Mwambia Riki ndaiwa anglais kukushinda. Eh, uti pia yangu ndio anaanza voyager, alikuwa enda makampani, niko tu magoma yangu pale eh. Na Riki anakuwa intelligent lakini. Eh, anakuwa anakurudia eh. Riki alikuwa sasa alisomaka se ya formation centre anglais. Ile tukwenda makampala nini kwa na fafasi eh. Riki anaongea anglais bwana.
Ah bon.
Anglais anaongeaka na anaandika hii kuandika kwanza hii. Ah, Riki anaandika anglais abi.
Na mimi nilikuwa na pira yangu na mimi vile vile.
Eh, kwa sikia maisha kwanza. John utiba na anglais. Mimi nikakwenda ku centre, mimi naenda ku centre anglais, mimi nakuja Riki ananishinda tu. Yana yeye ongea.
Ba, maru. Ndio man, unaenda ku centre mais hauna pratique, hakuna pratique.
Paka nikamwambia
Jua mimi kumbuka mimi nilikuwa na pira yangu yasema liwaka anglais juu vyake kama alifungula kama centre. Mazamani hivi. Maexamen za anglais tulikuwa na yake ule ndio atatoni.
mimi
Juu anglais kabisa na classe ya anglais kabisa ba prof anglais kwa mpenda sana. Mais ça hii na mimi sasa hii nishamshinda ndo mbali ndio sana. Sasa hivi namwandikia kama bora naambia ah bro, mabora gani uko unaniandikia?
nikaambia Riki, nikamwambia we ndapimia anglais yangu kwa siku na kutambuka kusema anglais. Na yami na anglais na sita hautanivuka tena. Na nishamshinda.
Ushapima sasa.
Eh, ah, sasa hivi na
Ushamupima sasa, mshakutanana umupime.
tushakutanana. Sasa nikamsikia sasa kuongea sasa, ah, injo anglais. Hata vya alikuwa ndanga grave mbo vya ajikazaka na kujidebrouiller nini kwa kazi yake alikuwa tumika na bapilote. Vya alikuwa afika kwa pala naongea anglais kwa sema Pa juzi tunaongea na kazi na inyo maverbe vya
Nini? Ah.
bro ka huyo kitu unaona ya danger.
Moshe, na ba prof anglais. Sasa hii ukimkutana sasa umupike anglais atakwepa. Mimi nakumbuka pia yangu aliambia sasa alienda beki akikutana na prof yake wa anglais.
Ndio unaona ya danger sasa
Pika prof ya anglais, prof ase, ah petit achana vile kwa tuko kwa masomo sasa hii.
Tuko hii? Ah, bandugu, merci sana, tunashukuru sana. Tukomante. Mko natuambia papo na tunaongea ni experience yetu na nyinyi mnatuambia yenyu.
Wewe.
Papo na même chose. Balimu tunamaliza ongelea mwa podcast, tunaongelea poinga na poinga. Tunaongelea sasa hii côté anglais.
Anglais.
Tunaongelea côté ya kuaminia vitu vitaweza kufikia movie ni ya mzuri au ni mbaya. Pourquoi tulikuwa tupaka lino kumanjanja. Donc commentez na wewe, est-ce que l'expérience vile ulivivre? Est-ce que unaiviwa na ulikuwa na waza juu yake?
Wewe.
Tukutana la prochaine, tuaime, tujiabonner, na tukue ba mingi, tupartager gospel.
Toujours. Ciao.
Ciao.